Maisha yangu yote peke yako hatarini. Kuna jeshi ambaye amenimenace kuniua. Mitu kufika pale, kwanza wewe tunakutafutaga.
Sawa sawa.
Tunakutafutaga ifo leo jionee. Nimepigwa jido kama mtoto mdogo.
Pole sana.
Simu hii ni simu nyipya ambayo nimenunua. Simu kupasuka.
Uongo ni jambo ambalo huwa linapenya kwa wepesi, lakini vile vile wahenga wakatuambia ukweli unapita hadi kwenye moto, ukweli unauma, ukweli uko hapa. Naitwa Samba Khan OG, unaweza ukanifollow. Karibu kwa mara nyingine tena kwenye Mwana Wekaya TV. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare, then ukacomment. Kwenye comment hakikisha unatuambia unatufuatilia ukiwa wapi, kwa sababu tunapatikana duniani kote. Ukweli uko hapa. Siku ya leo ni kipindi ambacho tutapata nafasi nzuri ya kumfahamu mtu, kwa sababu asilimia kubwa tunakuwa tunawafahamu ila hatuwajui. Kupitia Ukweli Uko Hapa tunatakiwa sasa kuwajua, na niko na familia ya watu ambao wanataka kumjua mtu ambaye tutakuwa naye. Anajulikana kama kiongozi wa vijana wa hapa mjini Uvira ambaye ni mwanasheria Maitre Chako Changu Bonane. Karibu, karibu, karibu.
Asante, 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 asante.
Karibu sana.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu. Habari za masiku.
Hatupo, tunashukuru Mungu tunapumua.
Na hisi ndo mara kwanza unafika hapa.
Kabisa. Mara ya kwanza nafika hapa na niko na mshtuko. Kabisa.
Ulikuwa utarajii mambo mazuri kama haya?
Nimeyaona mambo ambayo Uvira inabidi kabisa uchawi sasa muonekana wazi.
Sawa sawa. Kitu cha kwanza ambacho nitaka tuzungumze. Watu wengi wanakuwa na ukakasi kutaja tarehe zao za kuzaliwa. Yaani mtu akiambiwa ulizaliwa tarehe gani, anakuwa kwani unataka kujua miaka yangu? Unajua wewe ni kiongozi na unatakiwa kuwa mfano. Wewe ulizaliwa tarehe gani?
Ni kweli kwamba hata mimi pia sipendagi mtu ajue tarehe yangu kuzaliwa. Lakini jina yangu hiyo pia nakupatia siku yangu ya kuzaliwa.
Ndio, Bonane.
Mimi jina yangu ni Chako Changu Bonane Ebambe.
Sawa sawa.
Inamaanisha kwamba nimezaliwa.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Umemaliza?
Mwaka?
Mwaka kama vile ule wa jana tu. Kweli kabisa.
Kwa nini unahisi tukijua miaka yako itakuwa na shida gani?
Sina budi uijue sababu haitakusaidia kitu. Usubiri siku nitakufa utaiona kwenye msalaba, utajua kwamba kumbe ndio mwaka wake huu.
Kwenye msalaba.
Hatari sana.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa kwetu ni Itombwe, Fizi, mu territoire ya Mwenga, mu village ya Atala, groupement Bashimukinji wa kwanza.
Itombwe. Ndo kwenu. Ulipozaliwa sasa?
Nimezaliwa Bujumbura, ndo kwenye mama alinda kunizalia.
Bujumbura.
Na makaratasi yote ni ya Bujumbura, lakini kisha kuzaliwa Bujumbura nikaja hapa.
Sawa sawa. Ni ya Bujumbura. Ndio.
Jina langu la Chako Changu ni tajiri wa kwanza wa vile wa hapa Uvira.
Enzi hizo.
Chako Changu haiko jina kabila yetu.
Sawa sawa.
Chako Changu ni kabila la patro wa kwanza wa hapa Uvira. Na ule patro alikuwa rafiki yake ya baba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ndo baba akanipanga jina la rafiki yake na akatia nani Bonane na akatia na Ebambe, na ndio pale nikakuwa na jina la kuenea lote kabisa.
La rafiki yake. Sawa. Na jina la Ebambe ni jina la baba au ni jina la ukoo?
Ebambe ni jina la mwami.
Sawa sawa.
Niko mfamie ya mwami ya kule kwetu mu village ya nani secteur ya Itombwe.
Sawa sawa. Ya Itombwe ndio.
Na tulitoka tukaacha mahistoria ya bwami tukakuja. Unajua kwamba kubabembe hakuna mahabari ya bwami, kuna habari ya masekteur.
Ndio ndio.
Na sisi tukaacha habari ya bwami tukateremka na gisi na mpaka leo gisi tuko hapa.
Ndio ndio. Babako mzazi anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Asa Leon.
Hassan Leo.
Asa Leon ni marehemu tayari, amekufa nikiwa na kama na mwezi mmoja kuzaliwa.
Pole sana.
Ni mtu ambaye sikujua, na mama yangu jina yake Sifa Mashamba, yeye kabisa ni mzima na hapajapita miezi karibuni kama 3 ama 4 tumemfanyia ipibati tu ya miaka 70.
Pole sana. Sawa sawa. Bado yupo. Miaka 70.
Ndio.
Hongera sana. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa 12.
Mtoto wa 12.
Mimi ndo wa mwisho mwetu.
Kwa hiyo ndo wa mwisho.
Ndio.
Kwa baba alifariki baada ya kuzaliwa na hapakuja mtoto mwingine tena.
Kabisa.
Sawa sawa. Umetoka kwenye familia ya aina gani? Familia ya kimaskini, ya kitajiri au maisha ya kati ya kupinga njaa?
Ni kweli kabisa nimekomaa familia ambayo si maskini si tajiri.
Kati kwa kati.
Kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama alikuwa mfanyabiashara na baba alikuwa tailleur.
Yep.
Sawa sawa.
niseme vile kwenye fundi cherehani.
Fundi cherehani ndio. Ndio.
Na kweli au-delà ya mama kuwa mfanyabiashara, mama pia alikuwa mlimaji. Na ni watu wenye walikuwa wakitafuta tafuta maisha kwa ajili yetu sisi watoto.
Kwa ajili ya wanao. Sawa sawa. Tuzungumzie kidogo elimu. Hatuna shaka kuwa hujasoma, lakini tungetaka tujue ulisomea wapi shule la msingi na ulikuwa mwanafunzi wa aina gani shule?
Ni kweli kwamba shule la msingi nimelisomea hapa kwenye masomo ya Rombe, banaita Epe Methodist hapa Epe Mulongo.
Epe Mlongo ndio.
Na nimaliza pale nikatoka nikaenda kwenye City Mwanga nikapata diplome yangu mu 2008, na mu 2008 nikakamata safari nikaenda Bukavu kwenye masomo banaita Université Catholique de Bukavu ICB, na pale ndo kwenye nimesoma droit yangu, na 2013 nikamaliza nikarudi nyumbani kuanza maisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo niko tu licencié mu droit kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shuleni ulikuwa mwanafunzi wa aina gani?
Shuleni ni mwanafunzi wa kawaida
Nataka kuzungumza kwenye masuala ya akili. Ulikuwa burike, ulikuwa intelligent, ulikuwa doué?
kabisa. Ni vigumu mtu kujishuhudia, lakini marafiki wengi wanaweza kuambia nilikuwa mwanafunzi alikuwa moyen, mwenye alikuwa moyen, sikupataga chini ya 60%, hapana, na sikukosaga hata shule moja, hata klase moja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hongera sana. Sawa sawa.
Ndio,
Kwa sasa ni kiongozi wa vijana wa Uvira.
ndio,
Na kuna watu ambao wanakuwa na zile imani. Watu wakijiingiza kwenye mambo ya, kwa mfano shirika la kiraia, akiingia huku kwenye masuala ya vijana, anakuwa tunaanza kumtengenezea picha kwamba huyu baadaye atakuja kuwa mfanya siasa.
ndio, ni kweli.
Kwa upande wako wewe vipi?
Nikwambie kwamba Bwana Samba, utaelewa kitu kimoja kwamba hata mtu ahawe mdomeni gani za maisha, finalité yake ni siasa.
Nitueleweshe kidogo hapo.
Nikueleweshe, nikwambie kwamba mwenye alikuwa Kabulo mwana Kabulo alikuwa journalist kama vile wewe wa sport, leo ni ministre wa sport.
Ndio? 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 Kabisa.
Nirudi nyuma nikwambie kwamba watu wengi walikuwa wafanya biashara, leo ni wanasiasa. Watu wengi walikuwa wa acteur wa société civile, leo ni wafanya siasa.
Ni wafanya siasa ndio.
Nikikutajia kama mheshimiwa president wa Sena Bahati Lukwebo ni wa société civile.
Ndio. Ndio.
Marehemu Pierre Numbi ambaye ametuachia Bahari Beach Hotel wa société civile.
Ndio. Bar Beach Hotel ndio. Ndio.
Bref, politique ni nafasi ambapo kila mtu anakuwa na focus yake na kuiepuka ni vigumu.
Hata Mheshimiwa Claude Misare Mgombero naye.
Mugombero alikuwa mfanya société civile, leo ni politicien.
Ndio. Ndio.
Andre vya dunia vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo CHAKO CHANGU chakuwa kitu politicien, usishangae. Ndio.
Sasa ndio tutaka sasa ututhibitishie kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maandalizi ya uchaguzi ya mwaka 2023 mwezi wa 12 tarehe 20 tunaweza tukachagua endapo ikiwezekana, Mungu akipenda.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Tutegemee kuwa na wewe mgombea?
Nimekwambia kwamba kwanza ujue kwamba ninaweza kuwa ama siwezi kuwa.
Ndio.
Nini natarajia kwangu ni nitimize malengo ya vision ambayo niko nayo.
Ko.
Huku nikwambia kwamba kuwa candidate, conditions zote ninazieneza.
Unazieneza.
Zote nimezieneza. Na kusipokuwa candidate ni maamuzi ya vijana ambao ninawaongoza, hata pia raia ambao naongoza.
Ndio.
Eske kwa kazi ambazo CHAKO CHANGU amezifanyia raia, amezifanyia watu wa Uvira, tumpushi naye akuwe député ama hapana? Hayo ndio nasubiri. Nilikwambia kwamba sina hofu na sina oga kwenda katika siasa.
Kabisa.
Critères zote za kuwa candidat provincial ama communal nimezenea, sababu ku député national muda umeshaisha, nasubiri ni wakati.
Umeshaisha ndio. Sasa na una uhakika kabisa ukigombea unaweza ukapita metre CHAKO CHANGU kikao unajiangalia wewe
Kwanza principe ya inabidi kwa nikwambie ukweli kwamba principe ya maisha yangu ni kwamba siende mkitu ambacho nitashindwa.
kabisa.
Siingie mkitu ambacho nitashindwa. Ndio maana natumia principe ya prudence. Avant sijaenda mkitu ni jievaluer kwanza.
Sasa.
Ya pili, avant siende mkitu niangalie kuna nini naweza kufanya, ni chance gani ambazo mimi niko nazo. Na ya tatu, eske kuna neema ya Mungu ambayo inaweza ikafanya nifike pale.
Hapo na mimi najitokeza.
Vitu hivyo ushaviangalia na unaona kabisa vinakuruhusu?
Nimejiangalia, nimeangalia macritères, nimeangalia maisha yangu, nimeangalia kazi ambayo nimezifanya. Nadhania kwamba kuna wakati tafika kwamba utajua ese changu ni candidat ama sio candidat.
Sawa sawa.
Ndio.
Na tuzungumzie kidogo kama kiongozi wa vijana hapa Uvira.
Kabisa.
Na kuna kipindi ambacho watu wanataka kujua utakuwa kiongozi mpaka lini?
Ndio.
Muhula wako ni wa miaka mingapi?
Bwana Samba, nikwambie kwamba muhula wangu ni miaka 3.
Miaka 3.
Lakini sheria iko wazi ikisema kwamba muhula unaanza tangu installation. Na hapo ndio kuna tatizo. Inabidi nikwambilishe ukweli.
Ukweli. Sawa sawa.
Tatizo ni kwamba mambo ya ujana ukamatiwi na kipaumbele. Nikumbushe kwamba Andre Byadunia alikuwa kiongozi wa vijana, hajawahi kuwa installé. Hiyo iko défi kabambi. Bukavu alikuwa kiongozi wa vijana Mike Mtike alifanya miaka 7. Hakukuwa installé.
Miaka 7.
Huyu mtuko naye Bukavu alifanya miaka miezi 8 ndo akawa installé.
Miezi 8. Ndio.
Wa président wa maquartier wa hapa Uvira walikuwa installé kisha wao kuchaguliwa.
Kuchaguliwa.
Mimi sijakuwa installé. Na hilo ndio shida. Oro sheria inasema kwamba installation ya kiongozi wa vijana inapaswa kuwa siku 14 kisha uchaguzi.
Baada ya uchaguzi. Sawa sawa.
Nafikiria kwamba hilo swali nimeacha, lakini tunahesabu miaka na miaka rudi, ikifika muhula wangu tuandika barua kama muhula umekwisha, uchaguzi uandaliwe.
Utaandikaje barua wakati sheria inasema unatakiwa ukiwa installé ndo wanaanza kukuhesabilia sasa muda wako, na ulikuwa kiongozi tokea mwaka 2021 na sasa tuko 2023, ni kama muda wako unaenda kuisha, na
Ndio. Ni kitu ya mamiezi ama ya masiku tu.
ule muda wako uishe, unaweza ukang'ang'ania ukasema mimi sijawahi installé, kwa hiyo bado sijaanza kuhesabiwa.
Kabisa. Hiyo inakuwa mambo ya kuongea, lakini nawachia wa viongozi wakubwa.
Wewe sasa ule muda ukifika utaachia ngazi au itakuwaje?
Nakwambia kwa tuachie muda ufike. Muda ukifika kuna mambo mengine ambayo yatatokea.
Sawa sawa.
Kwa nini nisilete muda ufike? Sababu naweza kuwa candidat. Bwana Sambo, sababu swali lako ambalo umeniuliza.
Sawa sawa.
Kabisa.
Okay. Kwenye kazi zako za kuwa kiongozi wa vijana, ni changamoto zipi ambazo unakuwa unakutana nazo mpaka sometimes unasema hii kazi nataka niachane nayo?
Ndio. Changamoto ndio nyingi kuliko avantage.
Oh yeah.
Avantage ya hii kazi ambayo niko nayo ni kitu tu, jambo president. Basi. Ndio jambo tu inatosha.
Jambo president.
Samba kinaenda mjia, jambo kiongozi.
Jambo kiongozi.
Nani mwingine jambo basi. Lakini changamoto iko na 99.9%. Kwanza unatukanwa. Ya pili, watu wanahitaji huduma zaidi ya capacité yako.
Yeah.
Ya tatu, mtu anategemea umsaidie zaidi ya capacité yako. Na hii inatuta kwamba huku katikati ya kundi mbili kuna vijana ambao wana façon yao wa kuona mambo na kuna waongozi ambao wana façon yao kuona mambo.
Yeah.
Hawa watu wawili wanataka wakutumie wewe. Kama una hekima na busara, mambo yanaharibika zaidi.
Yanaharibika.
Na ya tano, kuna maactivités mengi tumepangilia, mais haina support. Haina support ya serikali, haina support ya wafanyabiashara, haina support kwa support ya raia ni ndogo. Ni hii siwezi nikakosa. Nashukuru sana raia ya Uvira imesapoti kazi kwa 80, niseme kwa pasenti 60. Nani soutien ya viongozi wa vile ya Uvira iko ndogo zaidi.
Sawa sawa.
Lakini pia nikwambie kwamba nashukuru kunialika kwa sababu tuko katika mwezi wa vijana. Mwezi wa 8, mwezi wa vijana, na ukiangalia hali ya vijana ni mbaya sana.
Mwezi wa vijana.
Vijana leo ni wakunywaji tu wa bangi, wakunywaji wa pombe za makali.
Pombe za makali.
Donc hakuna kazi. Politicien moja hakuna mwenye anacréer kazi. Wana watatu wako na manipule vijana, mekukaa mtu awazi juu ya maisha ya vijana. Hamna bwana Samba.
Kuna kipindi tuliwahi kupata taarifa kwa jeshi la taifa waliweza kukupiga vibaya sana baada ya kwenda kutetea tukio na wakakuweka ndani. Baada ya hapo ukaamua pawepo na maandamano, alafu yale maandamano hayakufanyika.
Kabisa.
Watu wakasema presida hana nguvu na vijana kwa vijana wake, kwa nini anaitisha maandamano, maandamano yanakataliwa?
Ni kweli bwana Samba kwamba aoni niko miguu kanya.
Ndio naona kabisa.
Aoni mimi navala sandali. Ni résultat kupigwa. Siwezi vaa kiatu sababu mguu nauma sana.
Pole sana.
Pole sana.
Nimepigwa tariki 25 ya mwezi wa sita nafikiria.
Wa sita Ndio.
Ilikuwa siku ya posho. Napigiwa simu kwamba kuna mwizi amekamatiwa na ilibidi nifike mimi kama vile kiongozi. Sipendi habari ya kuambiwa.
Ndio.
Nataka nijionee mimi mwenyewe.
Ndio.
Nilipofika hapa nikakuta kwamba na mwizi na mwenyewe ameniita, wote hawako wameshapelekwa kwenye prison centrale.
Sawa sawa.
Ma 5 heures. Siogopi kitu mimi, ni mtu mwenye heshimu sheria.
Ndio. Ndio.
Kufika tu pale, kumbe mwizi alikuwa jeshi.
Mwizi alikuwa ni mwanajeshi.
Alikuwa ni mwanajeshi. Sasa akaita wanajeshi wenzake wakuja kumsaidia.
Sawa sawa.
Mimi kufika pale, kwanza wewe tunakutafutaga.
Sawa sawa.
Tunakutafutaga ifo leo jionee. Nimepigwa judo kama mtoto mdogo.
Pole sana.
Simu hii ni simu nyipya ambayo nimenunua. Simu kupasuka. Damu kunitoka. Mguu kavimba, mkono kuvimba, nikatupwa ndani gerezani.
Prison centrale.
Centrale. Me hapo kisha mimi kupeleka ule mwizi kwenye hospitali. Nilipofika pale nikaambia mke wangu walerte fasi yote. Nipo pale wakubwa kumi walisikia. Nimefika kama dakika 10 ndani ya prison.
Ndio.
Wakakuja pale nikawaambia habari hiyo tu, wakasema hiyo tu.
Sasa.
Ule kijana mwenye alikuwa kamata mwizi amechomekwa kisu kwenye mgongo. Na namshukuru Saiser ai kama vile kijana leo ni marehemu. Tulienda kwa hospitali wakatutunza, nimerudi nyumbani na kuambia kwamba nimetunziwa kuela za familia yangu.
Serikali hakuna,
Haingekuwa mitishamba ya kwetu Fizi kama mimi ni marehemu.
Serikali haikufanya chochote kile.
Samba hata paracetamol. Naamua nikuambilishe ukweli. Na mpaka sasa sijavaa kiatu. Unaona niko kwenye sandali.
Ndio, ni siku kabisa, ni muda mrefu.
Sivai kiatu sababu gani? Mguu unauma. Ninatunziwa dawa za kishenzi na naenda pole pole pole. Nikwambia kwamba yenye serikali imenifanyia ni kununua tu simu. Nimeuziwa simu na serikali, meya wa jiji ambaye nipakiza mwato, ninamshukuru sana. Simu ndio, lakini matunzo nimejifanyia mimi mwenyewe. Changamoto ziko nyingi sana mpaka unajikuta kwamba maisha yangu yote peke yako hatarini. Kuna jeshi ambaye amenimenace kuniua. Amesema wazi ma réseaux sociaux. Ule CHAKO CHANGU nitamuonesha wazi ma réseaux sociaux. Na imenibidi kamate ma technique mingi. Na bamwizi nao watu banimenace kuniua. Bref ni kwamba kuna hali ambayo tumetumika ndani ya usalama mdogo kabisa.
Ndio.
Na hapo nashukuru media ambazo niko nazo hapa Uvira zimenisaidia. Maradio zote zimenisaidia. Television kama hivi zenu zimenisaidia sana kiwango kikubwa juu ya kupitisha mahabari ambayo tuko nazo.
Mahabari, ndio.
Na leo usalama wa vile ya Uvira uko sawa na tunamshukuru Mungu. Bila Mungu hatungetoka fasi. Hatungeenda fasi.
Ndio.
Lakini kwa leo muamani, muusalama, mu maendeleo, usalama na amani vitu viko safi, lakini maendeleo ya vijana ingaliki kazi kubwa kufanya.
Hapo hapo, unaamini kama wanajeshi wanachangia kwenye wizi na kuyumbisha usalama Uvira?
Nakwambia kwamba sina hoga kuambia kwamba watu wote wanachangia kwa wizi na kwa usalama kwa mdogo.
Ikiwemo wanajeshi.
Wanajeshi wapo, polisi ipo, raia ipo, vijana wapo. Nakwambia watu wote, wanajeshi wa moja wapo, vijana wa moja wapo, viongozi wa moja wamo ndani, raia wa moja wamo ndani. Hivi imeonekana wazi kabisa na makanta kupatia. Fulani alikuwa jeshi, fulani alikuwa polisi, fulani alikuwa raia, fulani alikuwa kijana. Tumekamata mabunduki mingi, tumekamata wezi wengi, tumekamata vitu vingi vikiibiwa.
Ndio.
Ni vitu vya kushangaza na yajua samba kuna yale ambayo tukasema hata kwenye media.
Pole sana. Sawa sawa. Wewe ni mfuatiliaji wa mziki wa Uvira.
Ndio.
Ni msanii gani ambaye anakukoshaga? Hata ukiwa nyumbani unasema saa hizi nimetulia, naweza nikasikiliza mziki wa msanii fulani.
Nakwambia kwamba hata simu yangu ikiita ni miziki za Uvira ndio nasikiaga. Na wapenda wasanii wote wa Uvira.
Sawa sawa.
Sababu nikiwaona na wasogelea bila wao kuniita. Nawaambia mziki fulani umepiga, big up.
Ni mziki mzuri.
Lakini huyu sijausikia vizuri. Eske kuna neema tena ukabadili. Rais hii imeshatoka. Hii bado. Na kuna wengi ambao mpaka sasa wamekuja tukompose nao muziki.
Sawa sawa.
Sikufichiki, wamekuja na tumefanya nao vikao. Lakini mziki wa Uvira kuna nafasi ambapo niko napendelea ufike. Ni mziki gani? Ni mziki wa engagement. Mziki ambao unafanya kwa mabadiliko ya kisiasa. Muziki nyingi ya Uvira ni mapenzi. Na mapenzi imetuchosha.
Kwanza nikwambie, kuna mtu anafunza mtu mwenzake mapenzi. Mapenzi mtu anazaliwaga nayo.
Sawa sawa.
Ni mtu anaijua. Oh, huyu hajui kudraguer bongo. Tunajua kudraguer sisi sote. Lakini ni maniveau ya wanawake ambao wewe unawapendelea, ndo unaoga ama unawasogelea.
Unawapendelea.
Ya pili ni niveau ya wanaume, ya vijana wa kike wale wenye wako wanaweza kuwasogelea. Bref ni kwamba mziki wa Uvira mimi napendelea uwe mziki kama Ville Morte. Nikiusikia inatisha.
Wa President.
Mziki wa Uvira ni kama ule Mkongomani na kuomba upende nchi yako.
Marehemu John Pierre.
Ah, huo nikiusikia unatingiza roho yangu. Mziki wanaopenda ni kama uwe niliwaambiaga hawatajenga kitu.
Wa Juksei.
Hizo ndio muziki niko natafuta.
Sawa sawa.
Natafuta mziki wa engagement, mziki wa kuonyesha kama watu tukiungana sote kuna mabadiliko makubwa utaonekana.
Sawa sawa.
Mziki kuambia wafanya siasa kwamba mmekalia kutudiviser bila kutuendelesha mwingine. Mziki kuambia kwamba hapana, tuyapendi haya, tunayataka haya. Mziki kuambia watu ukweli wa siasa, wa kuita mtu atoke hapa na akue hapa.
Sawa sawa. Kwa kumalizia na haya mazungumzo ambayo leo umetupatia nafasi nzuri ya kuzungumza na umetuambia vitu vingi vyenye umuhimu. Umeoa na una familia au bado ni kama sisi?
Nimeoa tariki 7 mwezi wa 7 mu 2018.
Ulioa kwa njia gani?
Nimefanya ndoa.
Kurendeza?
Nadhania nimefanya ndoa. Nimefanya ndoa na mke wangu nayempenda sana. Jina yake Julia Amina Tulizo. Yeye amezaliwa tariki 5 ya mwezi wa 7 mwaka sasa ndio hapo utapata. Na leo nina nzalo tatu.
Na watoto watatu.
Na watoto wawili. Mmoja kashafariki.
Pole sana.
Mke wangu amezalaga Morne. Wa kwanza ni fille, jina yake Jebeje CHAKO Changu Pauline.
Hatari.
Ni fille nampendaga sana. Ukimuona umeniona. Lakini tofauti ni Bwekunda.
Sawa sana.
Na wa pili ni garçon, jina yake Junior CHAKO Changu.
Sawa sawa.
Angaliki na miezi kama 3 kabisa.
Tunaomba swali mbili kwa watazamaji ambao wako hapa. Vijana walisema kiongozi wetu anakuja, lazima na sisi twende.
Asante. Kwa majina naitwa Ornella Rajabu Blessing. Mimi ni mkaaji wa Musheru pembeni ya kilalo ya Kavimvira. Nimekuja hapa ili kusikiliza mazungumzo ya mkubwa wetu wa jeunesse ya Uvira. Nina swali moja tu. Kwa nini huu mwezi wa 8 wanamuita mwezi wa vijana? Nataka kujua.
Nashukuru sana kwa kufika juu munisikilize. Vraiment nashukuru sana MWKTV kubalika. Nianze kuswali ya dada. Ni kweli kwamba kwa nini mwezi wa 8 ni mwezi wa vijana?
Ndiyo.
Tangu 1999 Nations Unies ambayo iko institution ya kabambi sana dunia mzima na regroupe nchi za mingi, ikasema kwamba kuna baki siku moja ambayo vijana hawakumbukiwi kwa kazi ambazo walizifanya. Ndio maana mu Assemblée Générale ya Nations Unies bakasema kama bakamata tariki ya mwezi wa 12 ya mwezi wa 8 ndo baitie ikwe Journée Internationale ya Jeunesse. Na hiyo siku ilikamatiwa au regard na makazi mingi babiana balifanya, mais aussi babiana bawaze juu ya gisi batakuwa impliqué mu usalama, mu amani na mu maendeleo. Ndio maana Nations Unies peke ikashika résolution 2250 yenye nasema kama babiana bashoka kuwa impliqué mu ma question ya paix, mu ma question ya sécurité na ma question ya développement, ma développement via partenariat. Na hiyo mwezi ni hii mwezi yote mzima, sisi kwetu hapa Uvira tunaandaa maactivités tano. Activité ya kwanza ni kusensibiliser ba jeunes juu basiku manipuler pendant hii période ya élection. Ya pili, piko ma match tunaandaa entre ma parti politique, entre makabila na entre makanisa. Ya tatu kama vile activité ni ya show. Samba anajua show maana yake nini, tutaita ba jeunes, tuna enjoy, tunacheza na tunarizika. Na ya ine ni gala ya ba jeunes. Gala ya ba jeunes maana yake faut kama vile conférence débat. Tutaita ba jeunes tuseme juu ya plan ya transition ya MONUSCO. Batu ba mingi balikufa pa Uvira, o MONUSCO iende iende. Mais piko plan ya MONUSCO kwenda. Est-ce que ba jeunes banaijua? Tutaiongelea pale. Na activité ya tano ni ya kufanya ba jeunes kwamba bafikirie juu ya maisha yao.
Sawa sawa.
Est-ce que jeune anawaza juu ya maisha yake kabisa? Hapo ndio kitu kikubwa. Wewe ungali ku masomo, ungali mu quartier, avenir yako iko namna gani à travers débat politique?
Kwa majina naitwa Mikael Rudari. Mimi ni mkaaji wa quartier Kavimvira, avenue Kasavubu. Mimi nilikuja hapa juu ya kumfuata président kwa hii interview. Nilikuwa penda niulize, tunaweza tukafanza je juu ya hii ukunywaji wa pombe za makali ishe mu jeunesse?
Tufanye juu ya pombe ya makali zimalizike? Ni question ya prise ya conscience. Nikwambie kama depuis nazaliwa mie CHAKO CHANGU hata toni ya pombe anaka mkinywa yangu. Juu kwangu mie pombe ni drogue. Na kama we unaona kama pombe ni drogue, acha kujidroguer juu ya maisha yako ikuwe sawa. Ni question ya prise ya conscience pour que vitu viendelee kuwa sawa.
Asante sana Maître CHAKO CHANGU Bonane kwa ujio wako siku ya leo ndani ya MWK TV. Hivi unajua ni maua kiasi gani ambayo nimeandaa special kwa ajili yako wewe ambaye tayari umesha subscribe na unakuwa una like na kucomment na kushare kila kitu ambacho tunakuwa tunakiachia? Ni maua mengi sana ambayo nitakumwagilia. Basi hakikisha unaendelea kufanya hivyo na kuwahimiza wengine ili waweze kusubscribe. Hapa ndipo ukweli unapopatikana. Mimi naitwa Samba Khan OG, la ziada sina zaidi ya kuambieni kuwa endelea kusubscribe na kuwasambazia ndugu jamaa na marafiki, na kuambieni kwamba sasa hivi sehemu pekee ambako unaweza kupata ukweli ni ndani ya MWKTV, MWK TV.